What up TZ bana, karibu sana. Hii ni News Trend ya Bongo Brothers. Kama kawaida tuko hapa. Mimi natoka Kajiko kwa nguvu na muda, lakini Godwin Mawanja kiofisi zaidi. Bana, leo tuko katika News Trend exclusive interview ya leo. Niko na wataalamu bana, tunazungumza kuhusu masuala ya afya, au sio bana? Tunazungumza masuala ya afya na nini, tunazungumza mambo mengi sana. So leo niko na daktari au specialist nasema masuala ya usikivu, atazungumza vizuri zaidi mwenyewe. Ujamaa anaitwa Dr. Quincy Wanzagi, lakini pia niko na mtaalamu pia mwingine ambaye anahusika na masuala, yeye ni mtaalamu ma expert ya watu wenye mahitaji maalum. Tutazungumza nao hapa kwa kirefu kidogo kuhusiana na masuala ya usikivu na watu ambao wanatoaga ishara mbalimbali tunaonaga kwenye ma news manini huko, ishara za watu ambao wasikii na nini tunaona. Tutaongea mambo mengi sana kwa siku leo. Karibu sana. Hii ni Bongo Brothers, mimi ni Kaka G Godwin Mawanja. Bwana, karibuni sana wazee.
Tunashukuru sana kaka.
Nashukuru sana.
Nimefurahi sana kuwaona bwana.
Nasi pia, nasi pia.
Au sio?
Yeah.
Naam.
Yeah, pengine kwa faida ya mtazamaji kwa sasa hivi pengine angetamani kufahamu majina yako mawili, taaluma yako iseme mwenyewe maana nisikusemee.
Okay. Yes, kwa majina naitwa Quincy Wanzagi, ni daktari na ni specialist wa masuala ya usikivu.
Okay.
Yes, najua watu wengi wanafahamu masikio ama madaktari wa ENT, lakini sisi tumetofautiana kidogo na ENT.
Okay.
Ya, ingawa tunatumia mfumo wote wa sikio kwa pamoja, lakini kuna hii taaluma ya usikivu na kuna taaluma pia ya masikio, pua na koo.
Okay.
Kwa bado ni taaluma mpya hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi ni mmoja wa wataalamu wa usikivu.
Nasikia Tanzania mfike hata 50 nchi nzima.
Hapana, hata 20 nadhani hatujafika bado.
Watu adhimu kabisa nyie.
Yes.
Hongereni sana bwana.
Lakini tunashukuru Mungu kwa sasa hapo Muhimbili wameanzisha kozi ya kuanza kufundisha masuala ya usikivu. Yeah. Kwa hiyo polepole wataongezeka.
Okay, unatokea taasisi inaitwaje hii?
Kwa upande wangu mimi nipo katika kampuni ambayo inahusika na masuala tofauti tofauti ya kusaidia kukuza hii tasnia ya usikivu.
Okay.
Kwa katika kampuni yetu ambayo tunafanya kazi inaitwa Where Hearing. Tupo maeneo ya Boko msikitini pale.
Okay.
Yes, kwa tunashirikiana sana sana na mahospitali tofauti tofauti pamoja na madaktari wa usikivu na madaktari pia wa masikio katika kuweza kutoa hizi huduma na kuweza ku raise awareness ama kuleta uelewa kidogo kuhusiana na hizi changamoto za usikivu na namna ya kutatua.
Okay. Hivi ENT ni watu namna gani au ni watu wanaohusika nini?
Yes, kwa madaktari wa ENT au tunaweza kusema ndio machifu wetu au ndio walikuwa wanatusaidia kabla sisi hatujaingia katika soko hili la kutatua changamoto za usikivu.
Ndio.
Kwa ma ENT, hiyo ENT ni ear, nose and throat. Kwa ni madaktari wa masikio, pua na koo. Yes. Sababu sikio lipo pale pale katika field yao ya ENT.
Okay.
Kwa changamoto zozote ambazo zipo katika masuala ya masikio wanaweza kuyatatua. Kwa sisi madaktari wa usikivu na madaktari wa ENT tunashirikiana kiukaribu, sababu kama kuna changamoto yoyote ambayo inahusiana na masikio ambayo ni haihusiani kabisa na usikivu, tunawatumia ma ENT, na kama kuna changamoto ambayo inahusiana na usikivu wanatutumia sisi.
Kiukaribu, yeah.
Lakini asilimia kubwa ni kwamba kwa madaktari wa ENT wagonjwa wao wengi wa masikio wataonana nao lazima watapata changamoto kidogo ama kwa asilimia kubwa ya wagonjwa wao wa masikio wana changamoto pia za usikivu. Kwa hiyo tuna hiyo ushirikiano wa karibu.
Yeah.
Naam.
Sawa sawa.
Naam.
Yeah, hii inakuwa kwa mfano nataka Mtanzania kawaida wanatazama sasa hivi aelewe.
Naam.
Tunavyosema masikio na usikivu, masikio yanahusika mfano kama tatizo la masikio ni lipi, alafu kwenye usikivu kwa mfano matatizo yapi? Ili huyu Mtanzania tusikize sasa hivi atuelewe vizuri, yani kwa lugha rahisi. Yani kwa mfano tatizo gani la masikio mfano?
Okay. Katika matatizo ama changamoto ambazo zipo katika masikio. Tuanze na masikio. Tunaongelea changamoto kama nta kujaa katika sikio na kuziba.
Okay.
Ya, kuna changamoto kama kuna ngoma ya sikio kupasuka. Changamoto kama Kwa mfano kwa watoto unaweza kukuta kwamba anacheza akachukua kijiwe kidogo ama kiharage akakiweka katika sikio. Kwa namna nyingine tunasema hii ni kama foreign body kuiweka ndani ya sikio.
Okay.
Kuna changamoto zingine zipo technical kidogo, kuna usaha kidogo kutoka ndani ya masikio, kuna majimaji ndani ya
Hapo anahusika ni mtu wa usikivu au masikio?
Masikio.
Okay.
Yes. Kuna hizi changamoto zingine kama sikio unasikia kama limejaa ndani ya sikio. Hizi changamoto zote ni za ENT, kuzitatua.
ENT Okay.
Ya? Lakini akienda kuonana na daktari wa usikivu Tunaweza, yes, sisi audiologist tunaweza kuzi-identify na kuweza kuangalia namna gani tunaweza kumsaidia kama ni changamoto ambayo inaweza kutatulika na kirahisi, tunaweza kumsaidia hapo hapo.
Audiologist.
Lakini kama ni changamoto ni kubwa sana, basi lazima ifanyiwe referral ama itumwe katika daktari wa ENT ambaye anaweza kuitatua. Hiyo ni kwa upande wa changamoto za masikio. Changamoto za usikivu, kama tulivyosema, changamoto hizo ni za usikivu. Mtu usikivu wake ukapungua kwa namna moja ama nyingine. Sasa tunafahamu kusema kwamba changamoto za usikivu sio lazima ziwe mtu asikii kabisa. Ya? Pale mtu ambapo katika mazungumzo mara nyingi anauliza umesemaje, umesemaje, anasikia, lakini sio kwamba sio kila kitu anakisikia.
Umesema?
Muda mwingine unakuta kwamba katika mazingira yenye kelele kuna hiyo changamoto ya kuelewana. Labda unaweza kumkuta mtu mwingine anaongeza sauti ya TV kubwa sana anapoangalia TV na vitu kama hivyo. Unaweza kuona kama ni dalili mojawapo ama kadhaa ambazo zipo katika changamoto za usikivu. Kwa hiyo usikivu changamoto zake ni pale mtu ambapo inaweza ikawa ni kiasi ama kapoteza usikivu kabisa.
Kapoteza usikivu kabisa.
Naam.
Bana, hatari kabisa. Naam, bana, labda jina lako bana kidogo hapo nataka bana Shedrack Barton Moses, right?
Yeah.
Wewe ni expert wa masuala ya watu wenye mahitaji maalum.
Yeah, bila shaka.
Yeah. Majukumu yenu ni yapi hasa? Mnafanya nini kwenye hiyo taaluma?
Okay. Kwenye hii taaluma ya watu wenye mahitaji maalum tunafanya vitu vingi. Katika vitu ambavyo tunafanya, kitu mojawapo ni ku raise awareness kwa watu wenye mahitaji maalum, kutoa elimu katika jamii, katika public yote, kuwaelekeza namna ya kuwatambua watu wenye mahitaji maalum. Je, mkishawatambua mnawasaidia vipi katika jamii? Tunajua watu wenye mahitaji maalum wapo katika makundi mbalimbali. Wapo ambao wana changamoto za uoni, changamoto za usikivu, pia changamoto za akili, ulemavu wa akili, tunaita usonji.
Yeah, usonji.
Yeah. Kwa hiyo kazi yetu tunadili sana kama sisi HUWEA, tunadili katika watu wenye changamoto za usikivu, deaf community. Yeah.
Okay.
So sisi tunadili vipi na deaf community?
Yeah.
Tunasaidia ku raise awareness kwamba kutoa elimu katika jamii, namna ya kuishi na hawa watu, namna ya kuwatambua, namna ya kucommunicate nao, lakini pia kutambua tamaduni zao. Kwa mfano, njia mbalimbali za kuweza kuwasiliana na hawa watu. Viziwi njia yao kubwa mawasiliano wanaoitumia huwa ni lugha ya alama.
Lugha ya alama.
Lakini watu wengi wakikutana nao wanashindwa kucommunicate nao au kuengage nao kwenye mawasiliano kwa sababu ya kushindwa kutambua namna ya kuwasiliana nao. So sisi tunachokifanya ni kutoa hili gap kati ya watu wanaosikia na watu wasiosikia kwenye mawasiliano, kuwaweka pamoja waweze kuwasiliana.
Waweze kuwasiliana.
Yeah.
Okay.
Wanawasiliana kwa kutumia nini? Kwa kutumia lugha ya alama, sign language. Kwa mfano mtu anaweza akasema jina langu. Yeah.
Anaweza kusema jina lako unamaanisha nini?
Anaweza akatumia sign language kujitambulisha au kuongea kwa kutumia lugha ya alama. Kwa mfano, lugha ya alama ya Tanzania, tukisema neno jina tunatumia jina.
Okay.
Yeah.
Tutakuja kutuongea vizuri kwenye hiyo habari hiyo kwamba maki naonaga tu watu na hii inakaaje hii, mbona sielewi?
Yeah.
Na tutaongea mambo mengi kwamba hii lugha ya alama ina Kiswahili na Kiingereza inakuwaje, mambo mengi tutapiga story hapo.
Yeah.
Nirudi kwako bwana Dr. Quincy Wanzagi.
Naam.
Wewe ni daktari wa usikivu, specialist kwa maana nyingine, na tumeelewa hiyo. Tunatamani sasa kufahamu kwamba okay, una deal na masuala ya usikivu kwa ujumla. Kuna changamoto hizo, unakuta mtu mwingine anaweka sauti ya TV labda kubwa au radio kubwa au nini, au mwingine ukimwambia kitu lazima aitikie na nini, vitu kama hivyo. Sababu zinazosababisha mpaka watu kuwa na usikivu hafifu ni nini hasa? Au mtu kushindwa kusikia Nikisema hivyo hafifu niko sahihi eh?
Yes, yes.
Yeah, sababu kuu ni nini zinafanya mpaka watu washindwe kusikia hivyo au kuwa usikivu hafifu?
Sababu kama sababu zipo nyingi, zipo nyingi sana, lakini nitataja katika ukubwa wake. Asilimia kubwa ya watu wenye changamoto za usikivu, sababu kubwa utakuta ni kuwa exposed na kelele ama kuwa katika mazingira yenye kelele kwa muda mrefu. Na hii inaweza kuwa katika namna tofauti tofauti. Inaweza ikawa lifestyle ya mtu. Lifestyle tukimaanisha kwamba mtu anapenda kupati sana, yes.
Mtindo wa maisha. Kupati sana, Au ma DJs nini?
Yes, vitu kama hivyo. Ama unaweza kukuta kwamba mtu anapenda kuvaa ma headphone, ma earphone, afu anaweka mziki mkubwa, ya unajua mziki mkubwa una vibe tofauti.
Mziki mkubwa, sauti kubwa.
Yes, kwa watu wengi ama vijana wengi wanaweza kuta wanatafuta vibe, lakini huko mbeleni inaweza kuwa na athari kubwa. Sauti kubwa kwa muda mfupi sio haiwezi kuleta changamoto ama impact kubwa, lakini accumulative kwamba leo tuseme dakika 10 yupo katika sauti kubwa, kesho pia sauti kubwa katika dakika labda 20, hivyo hivyo anavyo accumulate, athari yake atakuja kuiona uzeeni. Ya? Kwa ya kwanza niliyokuwa naisema ni masuala ya kelele ya, au sauti kubwa. Sababu ya pili utaenda katika umri. Umri unapozidi kukua ama mtu anapozidi kukua, usikivu wake pia unapungua. Sio katika usikivu peke yake, lakini kiafya, afya ama tuseme katika mwanadamu, afya ya mwanadamu unaweza kukuta kwamba umri unavyozidi kukua kuna changamoto nyingi zinazokuja.
Zinazokuja.
Mojawapo ni hizi changamoto za usikivu.
Okay.
Ya, kwa hiyo ni kitu ya factor ya pili, lakini kuna vitu vingine ambavyo tunaweza kusema kwamba mtu anaweza kurithi changamoto za usikivu kutoka katika familia. Muda mwingine mtu anaweza kusema kwamba lakini mimi katika familia yangu mbona hakuna baba yangu, mama yangu, bibi yangu, babu yangu wote hawana changamoto za usikivu, lakini katika swala hili la usikivu unaweza kukuta baba mama ni carriers, hawana changamoto lakini wamebeba tu ile gene ya usikivu. Kwa inaweza kukuta kwamba mtoto akapata hizo changamoto za usikivu.
Kama ilivyokuwa unakuta baba mama wote weusi lakini wamezaa mtoto albino. Kumbe wengine walikuwa ni carrier pale.
Yes, walikuwa ni carriers. Yes. Kwa iko ni kitu ambacho kinaweza kutokea katika changamoto hizi za usikivu. Lakini kuna hizi mambo ya tunaita head trauma kinaniliu kitaalamu. Tunamaanisha katika ile impact kubwa. Unaweza kukuta asilimia kubwa ya watu sasa hivi wameingia pia katika boxing, ya zile ngumi zinapopigwa katika kichwa, vitu kama hivyo, ama mtu akapata ajali akajibamiza katika kichwa, vitu kama hivyo vinaweza kupelekea mtu kupata changamoto za usikivu. Pamoja tunaweza kuangalia pia na dawa zingine tofauti tofauti. Unajua miili yetu tunatofautiana. Mimi naweza kutumia kitu fulani nisipate shida, lakini mtu mwingine akapata shida. Ni kama vile tunaweza kusema allergy. Kama miili inavyotofautiana, mtu anaweza kuwa anatumia karanga hana shida, mwingine akatumia karanga akapata changamoto. Usikivu pia kuna genes zingine katika masuala ya dawa zinaweza zikamkataa mtu, zikamkataa mtu na zikampelekea kupata hizi changamoto za usikivu. Kwa sababu zipo nyingi, naweza kusema sababu zipo zaidi ya 20. Lakini kubwa naweza kusema ya kwanza ndio hiyo kelele, mbili ni hiyo umri. Umri unavyozidi kuendelea, kuna hizo changamoto ambazo zinaweza mtu anaweza kuzipata.
Okay.
Yes.
Au pengine mtu anasema pengine ukizabwa pengine kofi labda na nini Inaweza kutokea pia.
inaweza kutokea. Kwa ile niliyokuwa nasema head trauma, ile ambao mtu akapata labda ajali ama zile boxing ama vitu kama hivyo, kupiga kelele, vyote vinaweza kuwa impact, zinaweza kuathiri afya ya usikivu wa mtu.
Okay, sawa sawa. Yes, kwako bwana Shedrack Balton Moses.
Yeah.
Niko kwako sasa. Wewe ni mtaalamu wa masuala ya mtaalamu wa watu wenye mahitaji maalum.
Yeah, ndio.
Ambao mara nyingi mnafanya lugha za ishara zile.
Yeah, ndio.
Hizi lugha za ishara ni za watu wa namna gani?
Okay. Kwanza lugha ya alama, not lugha ya ishara.
Lugha ya alama, eh?
Yeah, Ukisema ishara au lugha za ishara ni kitu kingine.
Ishara ni kitu kingine.
Na ukisema lugha ya alama ni kitu kingine.
Ishara.
Ishara ni part of picha. Ni lugha ambayo inatumia picha. Kwa mfano, ukienda barabarani unakuta kuna picha imechorwa watoto wanavuka. Ile ni lugha ya ishara, inamaanisha kitu. Yeah. Lakini lugha ya alama ndo hii lugha ambayo inatumika kwa jamii ya viziwi, deaf community.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay.
So sisi watu wenye mahitaji maalum tunadili nao vipi? Kwanza sisi tumejikita kwenye watu wenye mahitaji maalum upande wa viziwi. Upande wa viziwi. Tunawasaidia vipi? Tukienda kwenye jamii kutoa elimu kuhusiana na afya mbalimbali za usikivu, tutafika kwenye kipengele cha namna ya kuwasiliana na hawa watu wenye changamoto za usikivu. Tunawasaidia vipi kwenye mawasiliano? Kwa sababu tunatambua asilimia kubwa watu wenye changamoto za usikivu kuna gap au kuna ukuta ambao unawazuia kwenda kucommunicate au kuungana na watu wengine kwenye mawasiliano. Tunawasaidia vipi? Katika njia ambayo tunawasaidia, njia mojawapo ni matumizi ya lugha ya alama. Lugha ya alama tunaitumia. Tunaitumiaje? Hii lugha ya alama inatumika na mtu yoyote. Sio lazima awe kiziwi. Mtu yoyote anaweza akajifunza lugha ya alama, akaitambua, akaitumia. Yeah.
Okay, sawa.
Yes.
Sasa kuna tofauti gani kati ya viziwi wa kuzaliwa na kiziwi waliopatia ukubwani? Nafikiri hapo kuna wewe na Mr. Dr. Wanzagi kuna namna mtaizungumzia hapo. Sio nani atazungumzia upande upi, mwingine upande upi. Tofauti kati ambaye amepata ukiziwi alivyozaliwa tu ni kwamba ana tayari ukiziwi.
Yeah.
Na kuna mwingine alikuwa yuko poa lakini uziwi amekuja kupata ukubwani.
Yeah, okay.
Tofauti yake ipo wapi na kwa nini inakuwa hivyo?
Okay, sawa. Kwa upande wangu nitazungumzia mtu aliyepata ukiziwi kabla ya kuzaliwa. Yeah, means post bilingual. Maana huyu ni yule ambaye pata uziwi kabla ya kuzaliwa au kabla ya kutambua lugha, kabla ya kujua lugha. Means kwamba baada ya kuzaliwa akapata changamoto ya uziwi, lakini kwa kipindi cha kuzaliwa alikuwa bado hajajifunza lugha. Tunapoongea kuto kujifunza lugha, tunaanzia miezi 6, miezi 5, miezi 3 kushuka chini. Means kwamba huyu mtu anakuwa hana uwezo wa kutoa lugha. Kwa mfano, anakuwa hana uwezo wa kuspeech. Tunafahamu ili mtu aweze kuongea vizuri ni lazima awe na uwezo wa kujisikia kile anachokiongea. Yeah. Kwa tunavyoongelea mtu aliyepata uziwi kabla ya kupata lugha ni wale ambao mara nyingi watu wakiwaona wana item kama mabubu. Kwa nini? Kwa sababu wanakuwa wanashindwa katika kutoa sauti au kuspeech maneno mbalimbali. Yeah. Kwa hiyo mimi nitadili sana kwenye hao watu ambao wamezaliwa alafu kabla ya kujua lugha wakakutwa na changamoto ya uziwi. Hawa mara nyingi ndio ambao wana prefer kujifunza lugha ya alama kwa upande wa viziwi. Kwa nini? Kwa sababu wao kwenye swala la kuongea wanakuwa hawapo vizuri. Kwa mfano, unaweza ukamwambia neno aseme mama, yeye atakwambia mm. Asitoe speech kamili ya neno mama. Kwa nini? Kwa sababu kabla hajajifunza lugha, hajajua lugha ya neno mama, hajawahi kulisikia neno mama, wala hajawahi kulitamka neno mama. Yeye kulitamka itakuwa nzito, itakuwa ngumu kuitamka. Yeah. Kwa hiyo hawa tutatoa usaidizi wa kujifunza lugha ya alama, lakini pia mafunzo ya kuweza kuspeech au kutamka maneno mbalimbali.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na hiyo tofauti nyingine, Mr. Wanzagi hapo.
Labda mimi niweke katika njia nyingine.
Ndio.
Ya, labda niweze kukuuliza wewe swali. Unaweza kuongea chochote kwa Kichina? Yes.
Siwezi.
Basi
Nachojua ni sheshe kwamba ni thank you.
Yes. At least unaweza kuongea kitu kimoja. Lakini naweza kusema kitu kimoja kwa Kichina alafu utarudia, sawa? Ni chao shema mingza.
Ni chao shema mingza.
Yes. Sasa hapo umeisema, lakini ukimwambia Mchina anaweza asielewe vizuri. Nitairudia tena ili uweze kuisema vizuri. Ni jao shema mingze.
Ni chao shema minzao.
Mingze.
Mingze.
Yeah. Sasa tulichokifanya hapa ni jinsi tunavyojifunza lugha.
Okay.
Yes. Kwa mimi nitasema kitu, utakisikia.
Yes.
Baada ya kukisikia utakirudia.
Ndio.
Ukikosea naweza kukurekebisha.
Ndio.
Sawa? Hivyo ndio jinsi mtoto anavyojifunza lugha.
Okay.
Sema mama. Mama.
Mama. Right. Of course.
Mama. Ma.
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 Hivyo hivyo mpaka anaelewa.
Practice mpaka anaweza.
Kwa hiyo mpaka ana practice mpaka anaelewa, lakini inaanzia katika kusikia. Ya, bila kusikia hawezi kusema chochote.
Hawezi kusema chochote.
Sasa usikivu una play part kubwa katika communication kiujumla.
Yeah.
Kwa kuna wale ambao wakiwa na changamoto za usikivu wakati wamezaliwa ama kipindi kile cha awali, miaka ya awali, inaweza kuwa mwaka mmoja, hapo miezi kadhaa, unaweza kukuta kwamba atakuwa hajajifunza bado lugha ya sababu lugha kama lugha kitaalamu tunaweza kusema mtu anaweza kujifunza lugha, achana na kusema maneno ya watoto wanasemaga maneno lakini hawaongei ya. Kwa hiyo lugha kama lugha inaweza kuchukua muda mrefu, inaweza kuchukua hata miaka zaidi ya 5 katika kujifunza lugha. Kwa hiyo kuna wale ambao walipata changamoto za usikivu kabla hawajajifunza lugha na kuna wale ambao walipata changamoto za usikivu baada ya kujifunza lugha. Kitaalamu tunasema kuna prelingual na postlingual. Lingual, lugha, pre na post, hizo ni kabla na baada. Yeah. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa wamepata changamoto za usikivu kabla ya kujifunza lugha, ndio wataenda mara nyingi katika kujifunza lugha ya alama. Na wale ambao watapata changamoto za usikivu baada ya kupata lugha, ndio unaweza kuangalia kuna alternatives nyingine ambazo mtu anaweza kuzitumia kama vifaa vya usikivu na vitu kama hivyo. Katika nchi yetu hapa Tanzania sasa hivi afadhali kuna hospitali kadhaa ambao wanaweza kufanya vipimo kwa mtoto kujua kama huyu usikivu wake upo sawa ama haupo sawa. Ya, kuna hiki kipimo ambacho tunakisema kinaitwa newborn screening.
Okay.
Ya, katika nchi za wenzetu huko mtoto akizaliwa tu lazima ampime usikivu. Ya, inasaidia kwamba huko mbeleni waweze kutatua hizi changamoto mapema. Kwa Tanzania sasa hivi hapa sasa hivi angalau tunazo. Hata pale ofisini pia na ni kitu ambacho pia tumekiweka sababu lugha ni muhimu sana. Ukiangalia takwimu kati ya watu ambao wanaongea lugha ya alama na wale ambao wanaongea kwa maneno, ya asilimia kubwa ya wale ambao wanatumia lugha ya alama hawezi kumwelewa yule mwenye kuongea kwa maneno, ya.
Yeah.
Na wale ambao wanaongea kwa maneno asilimia kubwa hawezi kuelewa lugha ya alama wanasemaje.
Yeah.
Kwa kuna gap hapo katikati.
A gap, yeah.
Ya, kuna ile gap hata mtu akienda hospitali hawezi kupata huduma sababu unaweza kukuta hata daktari hawezi kuelewa anachokisema mpaka apate kuandika ama wamwandikie katika simu na vitu kama hivyo. Kwa kuna hiyo gap ambayo ipo kati ya wale hizi haya makundi mawili. Yes.
Ah, say hatari kabisa. Pengine huu utamaduni wa viziwi ni nini ama ni upi?
Okay.
Na bwana Shedrack.
Yeah. Utamaduni wa viziwi ni tamaduni kama tunavyofahamu kwanza, tamaduni ni kitu ambacho kimezoeleka kufanyika na jamii fulani au kundi la watu fulani. Tunapoongelea swala la tamaduni ya viziwi, tunamaanisha tamaduni za jamii ya viziwi. Kwanza lazima tutambue jamii ya viziwi ni nani. Tunaposema jamii ya viziwi hatumaanishi viziwi wenyewe. Jamii ya viziwi tunaanzia viziwi wenyewe na wale watu wanao communicate nao au wanaowakaribia. Kwa mfano, mama akiwa kiziwi, mtoto sio kiziwi. Haimaanishi jamii ya kiziwi ni mama peke yake. Kuanzia mama, mtoto, baba, dada, hiyo ni jamii ya kiziwi. Means kwamba kila mtu ambaye ana engage au anakaribiana na kiziwi kwa namna yoyote ile, ana ukaribu naye, hiyo ni jamii ya viziwi. Sasa hizi tamaduni zinakuwaje kuwaje? Tamaduni ziko nyingi sana, lakini most zile za viziwi ambazo zinatumika mara kwa mara. Tamaduni ya kwanza ni matumizi ya lugha ya alama. Hii ni tamaduni yao ambayo ni most ambao ni kipaumbele kwao, kwa sababu pia ndio sehemu yao ya maisha. Ndio maana viziwi ukiwakuta amekaa viziwi wenyewe wanaongea, wanaenjoy sana. Tofauti ukikuta kiziwi yuko peke yake alafu kuna kundi la watu wanaosikia, anakuwa feel comfortable kwa sababu hata kucommunicate nao wanashindwa. Yeah, kwa tamaduni ya kwanza ya muhimu ni matumizi ya lugha ya alama.
Apart from hapo, tamaduni nyingine ni kupeana alama jina kwa jamii ya viziwi.
Okay.
Yeah. Tunaposema alama jina ni nini? Sisi watu ambao tunasikia tunaweza tukaitana Juma, James, Shabani.
Yeah.
Tukasikiana. Lakini wao wanaitana vipi sasa? Wao ndo wanakuwa na alama zao jina. Zinakuwaje? Kwa mfano, mimi naweza nikakutazama jinsi ulivyo nikasema huyu alama yake itakuwa hivi. Kwa kila nikimuona, nikikutana na mtu mimi nitasema wewe nenda kaniitie hivi. Wao wanaelewa kwamba hivi ni mtu fulani.
Okay.
Yeah, hiyo ni ya pili. Ya tatu pia huwa wana njia zao za kuitana. Apart from hapo kwamba kuitana ni hivi, hiyo ni tumeongelea alama jina, ambapo kwenye alama jina nimetoa mfano namna ya kuitana. Ya, tamaduni nyingine huwa wanaitana kwa kutumia njia maalum. Kwa mfano, hapo ulipokaa tunafahamu viziwi wengi hawawezi kuspeech. Kwa hiyo hapo ulipokaa hawezi akakuita. Atakachokifanya atanyanyuka, atafata switch ya taa au socket ya taa ilipo, atawasha na kuzima. Atawasha na kuzima. Kwa nini? Atajua wewe lazima utashtuka, mbona taa inawaka na kuzima. Utaenda utapeleka macho kwenye socket, kuna nini pale? Utamuona, atakwambia mimi nakuita njoo.
Okay.
Yeah. Apart from hapo utaona wana njia zingine, kama upo ndani umelala, yeye yuko nje anakuja kugongea mlango. Anajua kigonga hautosikia. Atatafuta karatasi nyeupe ataipitisha chini yako ili wewe uweze kuiona. Yeah. Na tamaduni nyingine ambayo ni ya mwisho, naweza kusema hii jamii ya viziwi kuna namna ambavyo wanapenda kucompensate katika jamii kwa namna ya kipekee tofauti na sisi wengine. Kwa mfano, wanaweza kawa na tabia au naweza nikasema tabia ya kama inatokea tukio, kwanza kipaumbele wapewe wao katika hilo jambo linalotokea. Kwa nini? Wanaamini wao kuna taratibu zao ambazo wanazipenda, zikifanyika inakuwa ni rahisi zaidi na sisi ambao tunakuwa tunasikia. Yeah. Kwa hizo ndio baadhi za tamaduni za jamii ya viziwi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hata elimu yao wanaosoma inabidi iwe shule maalum.
Yeah. Na tunashauri kwa sababu hapa Tanzania shule za elimu maalum zipo, lakini unakuta wanafunzi wengi wanapelekwa katika shule ambazo hazina walimu wenye mahitaji maalum. Kwa sababu hawa watu wenye mahitaji maalum ni vizuri zaidi na ni bora wapeleke kwenye shule zenye mahitaji maalum na ambazo zina walimu wabobezi wa hicho kitu. Unakuta mwanafunzi ana changamoto ya usikivu, hasikii, lakini pia haongei, bubu sometimes. Anapelekwa kwenye shule ambayo haina walimu wataalamu. Mtoto atapigwa kila siku kuonekana ni kiburi, ni jeuri, lakini kumbe sio kiburi au sio jeuri, ila haijapatikana njia ya kumtambua huyu mtoto anataka nini.
Ndio.
Yeah, unakuta mtoto anapelekwa kwenye shule na darasa wanafunzi wa 200, 100. Yeye kiziwi, mwalimu akimuongelesha, akimuita hajibu, anasema huyu kiburi. Anapigwa, anapigwa, mtoto anachukia shule, mwisho wa siku anaacha shule. Kwa ni vizuri tunashauri hawa watoto wawe wanachunguzwa mara kwa mara kama alivyosema dokta. Kuna vipimo ambavyo tunaweza kuwa tunafanya kwa watoto kila baada ya muda, baada ya kuzaliwa na kuendelea, ili tujue hali zao za usikivu.
Okay.
Yeah.
Ase, umetupa elimu sana hapa kuhusiana na jambo hilo pia.
Yeah.
Nirejee kwako bwana Mr. Queens Wanzagi. Pengine yapi madhara ama effects, negative effects pengine za kuwa na usikivu hafifu? Madhara yake ni yapi labda?
Okay, kuna kabla sijaingia katika kuongelea madhara, kuna kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana, labda tukiaddress. Kuna kitu ambacho watu wengi unaweza kukuta wanakipitia. Watu wengine watakiita mivumo katika masikio, wengine watakwambia kuna kelele ndani ya masikio, wengine watasema bwana ndani ya sikio nasikia kama watu wananong'ona nong'ona wanaongea. Wengine wanasema kama kuna ngoma huko zinapigwa. Ya? Asilimia kubwa ya watu wenye changamoto za sikio ama usikivu watakuwa na iko kitu ndani ya masikio. Huku nje mtu anaweza asisikie hizo sauti, lakini yeye atakuwa nazo ndani ya sikio. Kwa namna moja ama nyingine, njia rahisi ya kuiaddress hiyo, hiyo ni alarm ama ishara ya kukwambia kwamba una changamoto katika sikio. Ya, una changamoto katika sikio, naomba uangalie utaratibu wa kuitatua.
Okay.
Sasa hii ni kitu ambacho kinaweza kumsumbua mtu sana. Kinaweza kumsumbua mtu sana. Na ni kitu ambacho kinaweza kuja katika swali ambalo umeniuliza, madhara gani ambayo mtu anaweza kuyapata katika changamoto hizi za usikivu. Moja, kama atakuwa na hizo kelele, Basi hizo kelele zinaweza kumsumbua sana, hata wengine wanaweza kuta wanashindwa hata kulala sababu ya hizo kelele. Kelele ni kali sana, kali sana. Zinawasumbua katika kulala. Hiyo ni moja. Mbili, inaweza kuathiri katika hata sehemu tofauti tofauti, nyanja tofauti tofauti za maisha. Iwe katika kazi. Kwa mfano, mtu yupo anafanya kazi katika ofisi fulani ambayo inahitaji ile communication ya mara kwa mara. Kama mtu anashindwa kucommunicate, watamuona hayupo effective. Ya? Na pia itaweza kuwa ni changamoto kwake yeye. Mara nyingi unaweza kukuta asilimia kubwa ya watu wenye changamoto hizi za usikivu wanajitenga na jamii. Ya, wanapenda kuji-isolate, wanakaa peke yao peke yao tu. Hawakai na wenzao, sababu mtu akiwa anaongea naye anamwambia, anamjibu umesemaje? Kila saa umesemaje? Mtu anakireka, we bwana usikii. Sasa unamwambia mtu kile ambacho kinamsumbua, ya, kinamuumiza. Kwa njia ya kuondoa ile kuumizwa, ama mtu anawambia changamoto yake mara kwa mara, wanaona bora wajitenge, ya, ambayo inapelekea katika sababu nyingi, changamoto nyingine ni inaweza kuathiri mahusiano kati ya watu. Yes. Tunaongelea kwa kuji-isolate. Mtu wanaweza kuona kama mtu anajipull back, hataki interactions na watu wengine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweza kuathiri mahusiano, inaweza kuwa katika baba na mama, ama inaweza kuwa mtoto na wazazi, vitu kama hivyo, mke na mume, vinaweza kuwa namna moja ama nyingine, inaweza kuathiri mahusiano. Changamoto zingine unaweza kukuta kwamba hata katika maongezi ya bubu anakuwaje bubu, utotoni inabidi uanze kufanyia mazoezi ulimi, ya uendelee kuwa flexible. Ya, mtu ambaye anaweza kuongea ulimi wake upo flexible na kuweza kufanya corrections za vitu tofauti tofauti ambavyo anaweza kuvisema ambao vipo wrong. Lakini kama mtu hawezi kujisikia ama kama ni mtoto ambaye hajaweza kuongea bado, ulimi wa huyo mtu mwenye changamoto ya usikivu unaweza kuwa mzito.
Okay.
Unaweza kuwa mzito, anaweza asitamke maneno vizuri. Ya? Unaweza kukuta sasa mtu anaweza kuwa na kama kalafudhi fulani hapo, mnaweza mbona unaongea tu tofauti. Ukimwona mtu anaongea pia tofauti, ulimi wake na maneno yake mazito kidogo, basi unaweza kutambua kabisa hii ni athari ambayo imempata sababu ya changamoto hizi za usikivu.
Okay, sawa.
Yes.
Sawa. Pengine sasa vitu gani, una ushauri gani kwa watu sasa, kwa vijana nani, kuhusiana kwamba namna gani pengine unaweza ukalinda usikivu wako kama uko poa, ukalinda usikivu wako na nini ili kuavoid ya masuala kuwa na usikivu hafifu?
Okay. Labda niweze kuiweka katika njia ambayo niweke katika uzito wake. Takwimu za WHO zinavyosema ni kwamba mtoto mmoja kati ya watoto 10, mtu mmoja kati ya watu 10 wana changamoto za usikivu duniani. Ya? Tuiweke katika namba zetu za hapa Tanzania, tupo zaidi ya milioni 60 na kama sijakosea ni milioni 63 hivi.
Zaidi ya milioni 60, yeah.
Yes, zaidi ya milioni 60. Tuichukulie hapo hapo 60. Moja kati ya watu 10 tunaongelea hapo ni milioni 6. Ya? Wana changamoto za usikivu. Ya? Lakini unaweza kukuta kwamba hizi takwimu zinavyosema, hiyo ni kwa mwaka 2020 hizo takwimu zilivyofanyika. Lakini wanasema kwa mwaka 2050 itakuwa mmoja kati ya watu 4.
Okay.
Ya? Tukisema mmoja kati ya watu 4 hapo tunaongelea idadi kubwa. Ya? Kama idadi yetu ya nchi haitaongezeka hapo basi tunaongelea zaidi ya milioni 20 ya watu wanaweza kuwa na hizi changamoto za usikivu. Kwa nini hii advancement ya teknolojia na sayansi na hii mambo ya kuwa marahisi na mazuri ya kupati panaongezeka, vifaa na vitu ambavyo vinaweza kuleta vibe tofauti, vipo vingi, madawa na vitu kama hivyo. Cha muhimu ambacho sisi tunashauri kama tuliopo katika hii tasnia ya usikivu, ili swala la usikivu ni sensitive sana. Ni sensitive sana. Tumeongelea kwa kufanya vipimo kwa wale watoto ambao wamezaliwa tu.
Ni muhimu kwa wazazi kuweza kufanya na kufahamu afya ya watoto wao katika upande wa usikivu, sababu usikivu sio kwamba inatoa tu mazungumzo, lakini inaweza kutoa pia na maisha ya mtu ya. Maisha siongelei kwamba mtu akapoteza maisha, lakini ile day to day life ile inaweza kupotea ya sababu ya hiyo kujitenga na kuweza kutokushindwa kujamiana na watu wengine. Hiyo ni moja. Kufanya vipimo pale mtoto anapozaliwa kuweza kujua afya yake ya usikivu, sababu sio kidogo, sio kusema usikivu umepotea kidogo, kwamba muda mwingine anasikia, muda mwingine asikii, sijui ni kawaida. Ichukulie kwa uzito. Fanya vipimo kufahamu afya ya usikivu wa huyo mtoto. Hiyo moja. Lakini kwa watu wazima ni kufanya vipimo mara kwa mara. Tunashauri mtu kufanya vipimo mara kwa mara, inaweza kuwa rahisi kuweza kumanage usikivu, sababu mtu atapopoteza usikivu hawezi kurudi. Kama wahenga walivyosema, sikio la kufa Kwamba hakunaga tiba katika usikivu.
Halisikii dawa. Sawa sawa. Bwana Shedrack, kuna lipi la kumaliza kwa siku ya leo?
La mwisho la kumalizia kwamba tunaweza kuwafundisha watu kujifunza sign language. Yeah, kwa mtu ambaye anaweza kuwa na uhitaji wa kujifunza sign language kwa ajili ya kutoa hili gap la mawasiliano, tunawakaribisha sana.
Mko wapi?
Sisi tunapatikana Boko Msikitini.
Msikitini au Chama bana?
No.
Ni msikitini?
Boko Msikitini.
Okay.
Yeah.
Okay. Mnapatikanaje sasa?
Katika akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la Where Hearing. Yeah, kwa kitutafuta unaweza katupata, lakini pia kwa namba za mawasiliano ya simu tutawatajia. Ambayo ni 06 86 31 68 20 kwa mawasiliano ya WhatsApp.
Okay.
Yeah.
Au ni WhatsApp tu, asipige kawaida?
Yeah, hayo ni ya WhatsApp tu, lakini kwa kawaida
Kuna mtu ana kitochi au kiswaswadu inakuwa.
Yeah, okay, kwa kawaida 06 17 15 22 94. Yeah, tutatoa elimu ya sign language ya Tanzania, lugha ya alama ya Tanzania, lakini pia watakaopenda zaidi tutatoa elimu ya lugha ya alama ya Korea.
Sawa sawa.
Yeah.
Natamani kufahamu kwanza wakati tunamalizia, nataka kuja kwa lugha ya alama unafanyaje?
Kwa lugha ya alama. Okay. Nataka, nataka, nataka kuja.
Kwa hiyo unafanyaje kwa pamoja?
Nataka kuja.
Kweli eh?
Yeah.
Nenda nyumbani kapike.
Kweli. Nenda nyumbani kapike.
Sasa nataka nijue kwa mfano kama hiyo nenda nyumbani kapike.
Yeah.
Hiyo lugha pia ina herufi au?
Yeah, hii lugha ya alama pia ina herufi.
Kwa mfano kama nenda, N ndio inakuwa.
Kwa mfano, katika lugha ya alama kuna vitu viwili. Kuna alphabet pamoja na namba. Ukisema alphabet ni huu upande. Namba ni huu upande. Kwa mfano kuna A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Z unafanya kama unachora hivyo hivyo.
Ya, kama unachora hivyo hivyo.
Kwa hiyo zama unafanyaje?
Zama unaweza ukaandika zama, lakini lugha ya alama sasa imetengenezwa kwa lengo la kurahisisha mawasiliano. Kwa kila neno huwa lina alama yake.
Okay.
Zama. Zama.
Ah, okay. Kwa hiyo inabidi hiyo unaweka alama, sio kusema sio kama uanze tena Z uchore.
Yeah, sasa, kuna mwingine anaweza akasema zama ndo nini sielewi, unamwandikia zama.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo hatari kabisa, hatari kabisa. Bwana, Chuma, unasikia hizo habari hizo?
Yeah.
Habari hizi. Okay, sawa sawa. Da. Bana, yani nimepokea kitu ambacho nilikuwa sijui kabisa. Yani kumbe kwa mara nyingi ambavyo wanawasiliana pale ni kwamba mara nyingi wanatumia lugha ya alama, sio lazima utumie zile herufi kama nenda kapike kwamba uanze N.
Yeah, sio lazima utumie eti nenda kapike, hapana. Ni kifupi tu, nenda kapike, nenda nyumbani ukapike. Karibu tusikilize kwa pamoja.
Okay.
Yeah, karibu tujifunze kwa pamoja. Kwa Kikorea unaweza ukasema karibu tujifunze kwa pamoja.
Lugha ya alama pia lugha ya alama pia ina lugha, yani kwamba kuna ya Kichina, kuna
Lugha ya alama ina utofauti. Lugha ya alama inatofautiana kulingana na eneo na eneo. Ukienda lugha ya alama ya China Korea, Japani ni tofauti, ila ina value au inakuwa ina mfanano pale wenyewe viziwi wanapokutana. Kwa maana kwamba kiziwi wa China akikutana na kiziwi wa Japani, kila mtu ana lugha yake, ila wakikutana wana uwezo wa kuelewana, inakuwa universal language. Yeah.
Mimi nikajua lugha alama kama Kiingereza, tukienda kote duniani kama unajua Kiingereza na kwa imeisha.
Hapana, kuna utofauti. Yeah, kuna utofauti. Japo unakuta lugha ya alama ya Korea au ya Tanzania alphabet ni tofauti, lakini kuna baadhi zinafanana.
Okay.
Yeah, kuna utofauti. Yeah.
Sawa. Mr. Queens, kwa kumalizia neno moja kwa Mtanzania.
Swala la usikivu ni swala zito kidogo. Muhimu kufahamu afya ya usikivu wake. Mtanzania yoyote kufahamu afya yake ya usikivu ni muhimu. Kama unatamani hata kufahamu tu kidogo, nenda hospitali yoyote, lakini pia najua muda mwingine hospitali inaweza kuwa na gharama kubwa na vitu kama hivyo. Sisi sio hospitali, lakini tupo katika kutoa huduma zaidi. Ya, kwa mtu anaweza kuja ofisini kwetu tukatoa huduma hiyo ya kuweza kufanya vipimo, tukaweza kufanya consultation, lakini sisi kwetu sisi mtu atapokuja kwetu hatufanyi kwa gharama yoyote. Yes, kwa mtu anaweza kuja kufahamu tu afya yake ya usikivu, anaweza kuja pale ofisini kwetu, tukaweza kuonana naye, tukaweza kumwelezea zaidi kuhusiana na afya yake ya usikivu bila gharama yoyote, siku yoyote. Cha muhimu, sababu sisi sio hospitali, muhimu ni appointment.
Appointment.
Yeah, Yes, namba ndo hizo ambazo tumezitoa.
na namba ndo hizo umezisikia.
Anaweza kuja kwa ajili ya kufahamu afya yake ya usikivu, iwe ni mtoto mchanga, iwe ni mtu mzima. Anaweza kufahamu zaidi kuhusiana na afya yake ya usikivu. Kama kuna changamoto tunaweza kutoa njia sahihi nini ya mtu anaweza kufanya.
Na hakuna malipo.
Hakuna malipo.
Watonito, umesikia hiyo mzee? Hamna malipo ndugu yangu. Kwa hiyo kama ukitaka kupata taarifa zaidi kuhusiana na usikivu wako, fika hapo Boko msikitini hapo kwa Dr. Quincy Wanzagi na bwana Shedrack Bolton Moses. Bwana, nashukuru sana ndugu zanguni kwa elimu yetu leo ambayo umetupatia hapa. Na mtazamaji bwana, hii ilikuwa ni exclusive interview ambayo nimekuwa nayo hapa tukizungumza kuhusu masuala ya usikivu, changamoto ya usikivu na mambo kadha wa kadha. Kama tulikuwa naye Dr. Shedrack, tulikuwa naye Dr. Quincy Wanzagi, huyu ni mtaalamu ama ni specialist wa masuala ya usikivu, lakini pia tulikuwa naye Shedrack Bolton Moses, huyu ni mtaalamu wa expert wa mahitaji, watu wenye mahitaji maalum. Bila shaka kuna kitu umechukua hapo umeingiza. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote masuala ya usikivu na nini, kama uelewelewi, kama unasikia kuna watu wanapiga piga ngoma masikioni huko, au kama kuna wataalamu, kama unasikia kama wanacheza nini, basi namba ndo zile, alafu jamaa wako pale Boko msikitini kama upepo chap sana. Bana, mimi naitwa Godwin Faustin Fabian Andrea Mawanja, kiofisi zaidi kwa nguvu na muda, call me Kaka G. Hii ni Bongo Brothers. Asante kunifuatilia, asante kuitazama. Bye bye.